Hii vita yote mnaona ati nikiambiwa ninaongoza ukabila ni kwa sababu ya kusema hata Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu.
Semeni dynasty mbaya.
Nimefanya makosa?
Hasara tawale, tawala.
Wananigeukia vigeugeu, vigeugeu.
When I say Eldoret munasema city.
Hatuna muda tafadhali, nataka tutoe maoni tafadhali. Nimeambiwa sina muda.
Kasongo yeye. Mombali nanga.
Tukisema harambee mnasema usiguse mlima.
Harambee!
Wasiguze mlima.
Unasungusha watu mpaka hata kazi haiwezi fanyika kwa sababu yako.
Ati wewe kwa sababu ni rafiki ya rais ati ukuwe bosi yangu. Wanataka ati kuniamrisha mimi vile nitafanya kazi.
Unasikia mtu anasimama kila siku na kusema mimi ndio msema kweli. Mimi ndio msema, na wewe ndio muongo mkubwa.
If you are friend to the president, keep your friendship. Wachana na mimi.
Sasa wacha kwanza niongee na Sudi.
Tafuteni mtu mwingine kwanza wa kutisha.
Wewe Sudi wewe. Wewe kwanza hukusoma wewe.
Mimi nilipita vitisho kitambo.
Wewe ujue tunakujua vizuri.
Mimi ni mtu nimefanya vita mingi. Hiyo vita yenu ni kidogo na ni baridi.
Hiyo madharau mumeanza. Sisi ndio dawa yako Sudi.
Ama tununue uoga.
Hii joto mnaona wako nayo. Juzi rais alikuwa China akachukua 43 billion, na hiyo 43 billion ni deni. Hiyo ndio joto mnaona Kimani Kimanongo ako nayo.
The only thing we hate is betrayal.
Nataka kumtoa Rigathi Gachagua kwa power.
Sasa watu wa mlima, mbona nasikia mnataka kutoa Gachagua?
Walifikiria Rigathi Gachagua ni flower girl, ni mtu wa kuambiwa asonga anasonga.
William Ruto nilimtoa kwa baa, alikuwa mlevi.
Sasa mimi nasikia kuna viongozi wengine wamelewa ukabila.
Kama hamutaki sisi tena, mkuje hapa Githurai mtuambie. Mtuambie hamuna haja na sisi.
Hiyo ni ulevi mbaya ya ukabila.
Ati naambiwa mimi ni mkabila.
My friend, makabila haichaguliwi.
Nikichunga mambo ya watu ya mlima iko makosa.
Bora msiguze mlima.
Kabla mwaka huu ikwishe, Rigathi Gachagua, the Deputy President of the Republic of Kenya, atakula Christmas akiwa raia wa kawaida.
Ati wabunge wananiuzia uoga, ati watanifukuza kwa kazi.
Mlima muachane naye na Rigathi muachane naye, ako na wenyewe.
Wananiuzia uoga.
Nisiuziwe uoga.
Hii serikali tulipata na shida mingi sana.
Ni kweli tulitafuta serikali tukiwa wachache, si ndio?
Kama hamutaki Rigathi Gachagua, sasa si UGA itakwisha.
Wamelewa ukabila.
Kila siku ni kutega na kutegua na hakuna mayai. Kila siku nitafanya, nitasema. Rigathi Gachagua akasema yeye ni truthful man.
Wamefura, wamekuwa na kiburi mingi. Wanafikiria ati sasa wamefika, wanaweza kuja mlima ati wapange viongozi ya mlima.
Wewe usijaribu kufikiria ati unaweza nitisha sababu uko na cheo inakaribia rais hapo.
Ndama ikikunywa maziwa lazima ikimbie kimbie.
Sisi ndio tulipatia William kura ile mingi zaidi. Yeye amekalia State House kwa sababu ya kura zetu.
Na mtu anatuambia hii mlima Kenya, ile kura yote ilipigiwa William Ruto ilipigiwa sababu yangu.
Msidharau sisi watu ya mlima Kenya. Msituoneshe matapiko.
Rigathi Gachagua impeached himself.
Ni sawa, waleta hiyo impeachment na wakwambia uresign, lakini wakurudishia kura yako ile ulipeleka pale.
Kama nyinyi ni wanaume mleta hiyo impeachment Tuesday na mtajua totiare kiria nĩ ũndũ wa kiria nĩmũkũmenya ithuĩ tũtikuagwo ũguo mũreciria.
I want to tell you, my brother Gachagua, hata kama umeumizwa na umefanyiwa matambi 100%, whether genuine or imagined, ile route umechukua ni ya kutaka kuharibu Kenya. I am very sorry to tell you that you are my friend. A honest friend must tell you the truth. Isn't it written, and you normally go to church, the truth shall set you free. Isn't it you also who says you are a truthful man? Hii mambo yenye umeanza kuzungusha ni nini? Hata watu wakisema twende impeachment, impeachment, kama wewe ni genuine and honest and clean, hiyo yote itaisha. Coincide your community, coincide your tribe, coincide your region. Mount Kenya is honorable. Si kuchafua hiyo jina ya mountain, mountain kila saa. Nani amesikia watu ya Nyanza wakiimba juu ya Lake Victoria? Nani wamesikia Rift Valley wakiongea juu ya the Great Rift Valley?
Hata watu ya Rift Valley hapa hawajui hii vita ambayo inaendelea. Kwa heshima na heshima si utumwa. My brother, repent.
Kikuyuni viongozi wako, kama ni wa viongozi wanatafutwa wa kutoka Central Kenya, viongozi wako, na kiongozi asije akafikiria yeye tu peke yake ndio anaweza ongoza watu wa Mount Kenya. Mount Kenya iko na option, Central Kenya iko na options, watu wanaweza jitolea, bora sisi tuwe ndani ya serikali, si ndio? Watu wa Kirinyaga ni watu werevu sana, na usije ukadanganywa tu kwa sababu umefika Kirinyaga ukapigiwa makofi ati utakuja uwabebe wote uwapeleke kule unataka. Hawa watu watakuangalia na kwambia tu, hata ukisikia nikiwauliza sasa, mtu akikuja hapa waambie, mtanipatia kura, hivyo ndio wanajibu. Mwingine anakuja saa 8 anasema mtanipatia kura. Ehe, wale wale tu wa saa 10 anarudi na ni kiti ile moja, mtanipatia kura. Siku ya uchaguzi inafika, na nawaambia kama hamjui ulizeni dada yangu ule alikuwa amejaribu kuchukua kura za watu wa Kirinyaga. Mutira amanyora mwekire tata. Ehe, mpaka hakuamini. Yeye anaamini ziliibiwa, lakini ukweli ni kwamba hakuwa na kura zozo, si ndio? Kwa sababu hata kiti ya MCA hakupata moja. Mimi watu wa Kirinyaga ni watu werevu sana, na sisi tumejipanga ndani ya serikali, na serikali ni ya William Samoei Ruto. Na tulizunguka tukiomba kura tukisema hivyo. Sisi tuko ndani ya serikali ni miaka 2 tu. Tunataka maendeleo yaendelee kuja hapa Kirinyaga. Na sisi hatuwezi kujitoa kwa serikali ati tuende upande wa upinzani. Sio leo na sio 2027. Mtakubali kwenda upinzani kweli? Ati mtu aseme sisi tukushikane. Sisi watu wa Kirinyaga na watu wa Mount Kenya tutashikana tu kwa mlengo moja. Tutashikana upande wa maendeleo, upande ambao utasaidia wananchi. Mimi kwa upande wangu na county government nimejenga soko 18. Mheshimiwa Rais ameniongezea soko zingine 7 na sasa ameniongezea zingine 4 zikuje 11. Sasa mimi nikuwe ninatoka kwa upande wa serikali, hawa watu wangu watasaidika? Mimi Mheshimiwa Rais ameniambia maliza hizi hospitali ambazo unatengeneza hizi za level 4. Ukimaliza kuja kwangu mimi equipment zote nitatoa kwa serikali kuu. Alafu mimi nijitoe kwa serikali kuu kweli? Hivi karibuni anakuja huku Mwea kwa sababu kuna barabara ambayo ametuagiza kama viongozi, na mimi sitaki kusema kabla hajafika. Kuna wale wana fitina mingi ya kusema kazi haifanyiki. Ndio sasa iko shida, na ile shida tulikuwa nayo hakuna mtu ambaye haijui. Ya finance bill vile ilisimamishwa, pesa zikachelewa. Hata sasa kwa county hatujapata pesa miezi 3, lakini tunaelewa kwa sababu shida si za Kirinyaga peke yake, shida ni za nchi yote. Na tukiendelea kupanga serikali, pesa zitaonekana na kazi itakuja itekelezwe mashinani. Na mwaka wa 27 tutakuja kuwauliza ile swali, kazi inaongea ama haiongei, si ndio? Na majibu yenu itakuwa ni inaongea, kwa sababu sisi tunajua kufanya kazi. Kwa hivyo mimi nataka kutuma message kwa wale ambao wanakuja na siasa ambazo hazitupeleki mahali popote. Watu wa Kirinyaga, please don't waste your time with Kirinyaga people. Do not waste your time with Kirinyaga people. Hawa wenyewe umesikia nimewauliza. Ukikuja asubuhi useme utanichagua, watakujibu na wa saa 8 na jioni, lakini siku ya kura watapeana kura kulingana na kazi ambayo imefanywa.
According to me, wawacheni story ambayo wanashinda wakiongea. Waimpeach Gachagua, tuanzie hapo. Waimpeach Gachagua, tuanzie hapo. Tulikuwa na Moi ambaye alikuwa anavayuka hiyo style. Na alikasema kwamba, nakumbuka Moi akisema kwamba kama wewe ni mwanaume inua vidole mbili ipigwe moja risasi ibaki moja. Lakini tuliinua mpaka yote 10. Tuko hapa naye. I'm got nothing to lose. Wacha tusukumane.
Na hata ukituma hao watu wako wanishike, watanipeleka tu hapa Central, kutoka Central, hata kama ni Kamiti ni Kenya, kwani ni nchi tofauti? I'm still in Kenya. Kwa hivyo ile kitu ambayo iliyoko, ukweli ni Mungu na Mungu ni ukweli. Aupinga ukweli anapinga nani? Mungu. Na Gachagua sasa anakupa ukweli. Kwa nini nasema hivi? Imagine wewe mwenyewe. Imagine wewe mwenyewe ukisema na mtu mzima mwenye akili timamu akisimama aseme kwamba hawa watu wote ambaye walikuwa wanaandamana Gen Z walikuwa under Gachagua. Surely kama Gachagua aliweza kumobilize Gen Z countrywide for 7 counties, basi anapaa kuliko Yesu. Kwa sababu Yesu alijaribu kaunti 12 za kabila 12 akashindwa. Na Gachagua ameweza 47. That means ni powerful than Yesu. Is a man. Kwa hivyo according to me, anybody ambaye ako na something between the ears, support mambo ya Gachagua iendelee akiwa pale. That's the savior of the country. Na ule ambaye ana akili aelewe hivyo. Take to the nearest bank na will cash it. Utaamini huyu ndio the real. Ule ambaye anadhania kwamba Gachagua ni mgeni kwa serikali, ule bwana alikuwa ndio. Kwa hivyo anajua administration. Na mimi niliona Moi. Na nilikuwa naona Gachagua akiwa nyuma ya Moi kila wakati. That means anajua utawala more than vile ambao anafikiria. Amekuwa mbunge, unahesabu kwamba alikuwa one term mbunge. Hiyo ambayo anahesabu alikuwa one term mbunge, ilikuwa njia ni kama gate. Anasema kwamba ati kwamba anazuia president asifanye kazi. Alimzuia kwenda kuuza nini? Kuuza airport. Unauza gate mahali ambayo mnapitanga. Hata babako akiuza gate unaweza furahia. Auze gate mahali mnapitanga, mtapita wapi? Alafu unasimama hapa na kwa TV una aibu, unasema nataka Ruto akae. Unakaa akifanya nini? Kama you have got nothing to do in this country, toka kwa ofisi nenda. Na utaona tukikufuata kwa nyumba tukuulize swali. Hatuna time ya kuuliza swali. Kama umeshindwa, umeshindwa. Wacheni niwaambie, kitu inaitwa hekima ni God given. Hekima ni God given. Na kama hujapewa na Mungu wisdom, basi utaremain ukiwa namna hiyo until kifo kwako. Kwa hivyo
Ati wabunge wanaambiwa ati waende pale bunge ati wanifukuze, ati wabadilishe waweke kibaraka mtu ya yes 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 ambaye hawezi tetea raia. Mimi naambia hawa, mimi nilipewa muda wa miaka 5 na hawa wananchi, muachie mimi nafasi nikae na hii wananchi miaka 5. Hii kazi ya kuteua president na deputy president ni kazi ya raia. Hiyo hapana kazi yenu. Nyinyi muende mfanye ile kazi mlitumwa bunge. Mutetee hii wananchi huko bunge. Muangalie sheria ya kutetea wananchi. Hapana sumbua deputy president. Mimi nikisema watoto wetu wasifutwe kazi, nikisema tusaidie watu ya Mlima Kenya, wanasema niko na ukabila. Ati ukuje ufukuze naibu wa rais ambaye ako na wafuasi mamilioni ya watu. Wewe rais ukikubali hiyo, utakosana na watu milioni 7 ya Mount Kenya.
What the CS of Interior says, because he says I'm his police force. Remember, now we've now found a face. Even the police force was faceless at the time. Nobody wanted to take accountability for the police force. The president was calling it an independent institution. When Kindiki was being interviewed, he was saying, oh, these people are acting on their own behest. We have footage of people shooting Kenyans. It means we have an inept police force, because now that's a question we need to ask ourselves. If you're a police person, you're a policeman and you're watching, the CS Interior is saying that you people are so inept that you cannot differentiate a peaceful person from a criminal. Ask yourself what that means. Remember, that is a person who's supposed to defend you. If I come here to represent the Gen Zs in the movement who are frontliners, I cannot say things that bring them to shame. I am willing to have my lifestyle audited to find if we were funded. Your CS is saying that you do not have the mental capability. This is an insult from your government that is saying, as a police person, if you're watching and you brutalize us every single day, your government is in turn saying that you are mentally incapable of differentiating between a peaceful person and an armed person. You are an organization that is so bad that it can be infiltrated just by anyone. That my only qualification now for me to even be a high-ranking police officer, I just need to show up in denims, carry an illegal firearm and wear a mask, and now I am a senior policeman. So if there is funding anywhere for any frontliners, I invite the government to stop playing, because if the state has monopoly over violence, they have monopoly of money. I'm inviting the state. They know us. We people who are on the front line, our lives are in public. We invite the state to audit us right now.
Then now we can advance this conversation, because now what is happening is they're playing into the propaganda wars where they want to say that this person was funded, this other person was funded. I invite an audit on my personal life and the lives of the frontliners I was with. If there was any funding, we find out who and where did that money go to.
Okay. Well, as I've said before, President William Ruto does not believe in any democratic institution or instruments of that. He's not a Democrat of any shade. And therefore, he would love to realize that his voice is the only voice in town. That's why when he goes even to cabinet meetings, he's the first one to pray and he's the last one to make remarks and pray for the cabinet. When he went to Haiti, the same thing. He was the choir master, he was the prayer master, and the keynote address speaker.
He was just playing the father figure role there.
Father figure at times, even at home, you allow our children to pray for us because possibly they have more honest prayers than ours.
But didn't you see his powerful remark and speech at United Nations General Assembly, the 79th edition?
Does he believe in that speech himself? When he talks about democracy, which he does not practice at home. These are some of the things that we must really tell this country. We must rise to the occasion. We must tell this regime, we've seen many regimes come and go. And therefore, even this one will disappear. And it will be forgotten sooner than later.